Mheshimiwa Kamisa, naomba niwashukuru sana wananchi wa Kikuba kwa uamuzi wao wa busara. Haikuwa rahisi mpaka tunafika hapa, haikuwa rahisi. Najua safari iliyokuwa. Tunawapongeza sana kwa uamuzi wenu wa busara kwamba mmekuja mkasema tunataka kujenga shule. Serikali haiwezi kuwalazimisha kujenga shule. Yalikuwa mahitaji yenu. Yale alikuwa anasema mwenyekiti wa halmashauri. Kwa ni washukuru wote, Mheshimiwa diwani wa kata Lufilyo, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Busokelo. Mimi najua mambo mengi na salama yuko wapi mkurugenzi, kwamba mradi huu umenifanya niongee na watu wa TAMISEMI kwenye simu, mkurugenzi, mbunge, mimi, afisa elimu, kwa sababu ya mradi huu. Kwa hiyo mimi mkurugenzi nikupongeze sana na ulinisaidia swali moja la mtego ambao nafikiri ulinisaidia sana kulijibu ile swali la mtego. Tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge, lakini Mheshimiwa diwani kwamba wananchi sasa tumepata shule. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutupa hela milioni 583. Tungesema sisi tuchange, kweli tungeweza? Tungeuza hata watoto kufikisha milioni 500. Mheshimiwa Rais, kweli milioni 583 kuja Kikuba. Mimi nakutania mwalimu wangu mkuu wa Lufilyo kwamba usije ukaanza kung'ang'ania hapa, tulisema tu ujenge shule yako ni ile Lufilyo Sekondari, kwa sababu hii imeipiga bao hata shule mama kwa sababu ya ubora na uzuri. Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Naomba tupige makofi mengi sana.
Sio ya wana Lufilyo. Hii shule ni ya Watanzania, ni ya Busokelo. Kwa hiyo wao kutupa eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na kabisa kutupa eneo hili walilenga kitu. Mkitaka maendeleo katika sehemu yenu, sio kwamba naleta mbunge au analeta diwani, nyie ndio mnapendekeza. Mkishasema sisi tunataka hiki, yeye ndio afanye nini? Afuatilie. Basi. Hakuna mtu aliyekuja kumletea mtu mwingine maendeleo. Nyie mnachotaka. Mimi kama mimi diwani nitawaletea uwanja. Sijui kama hao wanataka uwanja wa ndege au wanataka shule. Kwa hiyo ni maamuzi yao, si ndio? Kwa hiyo mkae chonjo. Pangeni mipango yenu nyie ndio mipeleke iende wapi? Zahanati hiyo hapo, sijui kamisa yupo hapa na mwenyekiti yupo. Shule hii tuijenge, alafu watoto wetu wakatibiwe kule mbali. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi mnaitengeneza nyie. Na vitu mnavyoviomba msidhanie kila mkiomba kitakuja asubuhi. Mkikiomba tunaendelea kwenye mipango. Kwa mfano leo ukiomba mwaka unaanza Julai hakina nafasi kwa sababu kumeshafanya nini? Tunakwenda mwaka mwingine. Kwa sababu tunapomaliza mwezi wa saba tayari tumeshapitisha bajeti ya mwaka. Kwa hiyo mimi niombe mjipange vitu vya kuwasaidia nyie na familia zenu. Sio kwenda kushangaa, unaenda mbele unashangaa taa nini? Leo ziko Kikuba. Simeziona jamani? Zinawaka wapi? Sasa hivi mnasema oh, kuna mpira twende Rupingi kule, sio? Hakuna mpira, tunaangalia hapa hapa. Ndio raha ya maisha hayo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Suma Mbwaga, ni afisa elimu kata ya Lufilyo. Kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa upendo na kutupendelea wana Lufilyo. Ametoa pesa nyingi kwa ajili ya ujenzi wa hii shule mpya ambayo kwa namna moja au nyingine itasaidia sana kuwahudumia wananchi wa Lufilyo na Watanzania kwa ujumla. Na shule hii itapunguza sana umbali wa wanafunzi waliokuwa wakitoka kijiji cha Kikuba kuelekea Lufilyo Sekondari ambapo pana umbali kidogo. Lakini pia nishukuru uongozi wa kijiji cha Kikuba kwa kujitolea eneo hili ambapo shule imejengwa. Kwa kweli nawashukuru pia viongozi wa halmashauri kwa kusimamia. Mimi binafsi kwa nafasi yangu naahidi kwamba nitaisimamia, nitafanya ufuatiliaji wa mara kwa mara kuhakikisha wanafunzi waliosajiliwa Wanakamilisha mzunguko wao bila changamoto yoyote. Asante.
Nini wito wako kwa wazazi kama afisa elimu wa kata kuhusiana na swala zima la ujenzi wa?
Wito wangu kwa wazazi ni kuomba ushirikiano pindi watoto watakapoanza shule, hususan kwenye masuala ya nidhamu pamoja na uchangiaji wa chakula cha mchana, kwa sababu bila chakula mtoto hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo ni wito wangu, lakini pia wazazi kusaidia namna ya kulinda miundombinu, kuitunza na kuwa walinzi wa namba moja ili isije ikaharibika kwa namna moja au nyingine.